NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mifuko ya plastiki ina madhara makubwa katika mazingira, hasa tukiangalia kwenye swala zima la hifadhi ya mazingira. Mifuko ya plastiki inapokutana na maji yanayotiririka hasa kipindi cha mvua, inaelekea kwenye mitaro, na ikielekea kwenye mitaro, mitaro inaziba na kusababisha mafuriko. Lakini pia mifuko ya plastiki inapozolewa inaenda mpaka kwenye vyanzo vya maji ikiwemo mito na bahari. Na tunafahamu huko kwenye bahari na mito kuna viumbe hai ambavyo vikikutana na mifuko ya plastiki na kuweza kuimeza, basi inaweza ikasababisha vifo vya viumbe hao. Lakini zaidi tunafahamu kwamba mifuko ya plastiki kuoza kwake kunachukua miaka mingi zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni kwa kiasi gani mifuko ya plastiki inaleta athari kwenye mazingira. Lakini pia mifuko ya plastiki inapoingia ndani ya ardhi, ikizama kwenye ardhi, inasababisha ardhi ikose rutuba. Lile eneo ambalo lingeweza kufaa kwa kilimo linakuwa limeharibiwa. Wito wangu kwa jamii kwa ujumla tunapoelekea kwenye siku hiyo ya mazingira ni kwamba tumeshaona kwamba mifuko ina athari kwenye mazingira, lakini pia kwenye afya. Hivyo basi ninahamasisha wananchi tuanze kutumia mifuko mbadala, mifuko ambayo inatengenezwa kwa karatasi au vifaa vingine vinavyooza. Lakini pia tuanze kutumia makapu tunapoenda masokoni au tunapoenda kwenye supermarket au shughuli zetu mbalimbali, badala ya kubeba mifuko ya plastiki ambayo tayari imeshaonekana ina madhara, basi tuhamasike kuanza kutumia mifuko mbadala ambayo ni rafiki kwa mazingira. Pinga uchafuzi wa mazingira utokanao na mifuko ya plastiki, na hivyo nawahamasisha wawekezaji wote nchini kutafuta namna bora ya kuwekeza katika viwanda ambavyo vinazalisha mifuko ambayo ni rafiki kwa mazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.